Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu hujambo kabisa na unaendelea vema. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Awali nilikujuza juu ya show ya Harmonize ambayo ilitakiwa ifanyike Mwanza. Yes, wanasema ile countdown hatimaye imeisha na leo Mwanza kinanuka. Leo ni ile tarehe 26 ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia burudani jijini Mwanza, ambako yes, tayari kijana Harmonize Rajabu mwenyewe ameshatua kwa ajili ya kuhakikisha kuwapatia burudani wana Mwanza. Hii inaitwa One Man Army. Kashuka kwa ajili ya kulivamia jukwaa peke yake na kuonyesha nguvu ya supporters wake kwamba je, ni kwa kiasi gani watajitokeza eneo husika ambalo show itafanyika. Ni moja kati ya vitu ambavyo kweli wana Mwanza walivisubiri kwa hamu sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo wana Mwanza walivitarajia kuviona kwa kipindi cha hivi karibuni. Yes, Harmonize naye bila kuchelewa na wala pasipo kuwaangusha wana Mwanza, tayari atakuwa live at the Cask Bar and Grill pale Mwanza, huku nomo ama viingilio vya kawaida ikiwa ni 10,000 na VIP ikiwa na 30,000. Sasa umeshajiuliza ni kwa namna gani Mwanza walivyoamua kumpokea Harmonize? Why? Bonge moja la shangwe. Kwanza kabisa namna alivyotua Mwanza, kashuka vema kabisa na bonge moja la ndege ya kukodi, kaingia kwa heshima, mapokezi mazito relief, kama ni rais fulani hivi ama kiongozi fulani mkubwa kabisa akiwa anatua eneo fulani. Hii heshima ya Konde Music Worldwide walioipokea pale Mwanza ni dhahiri kwamba ni kwa namna gani kupitia record label hiyo watu wanazidi kujulikana, watu wanazidi kuitambua Konde Music Worldwide na kuipa heshima inayostahili. Harmonize Live in Mwanza tarehe 26 Februari 2022, ni weekend hii. Watu wa Mwanza wanakutana pale at the Cask Bar and Grill. Jambo la kushangaza ni ishu moja tu. Kama ulikuwa ufahamu, Harmonize jana alitua Mwanza, akatambulishwa na akafanya bonge moja la utambulisho mzito pale Jembe FM, kwa sababu ni hawa pia ni miongoni mwa watu ambao wameshirikiana na Konde Music Worldwide kuandaa show hii. Ni Jembe pamoja na Konde Music Worldwide. Alifika Mwanza na akafika Jembe FM akazungumza juu ya show itakavyokuwa siku hii ya leo, na akageuza. Huwezi amini, leo alishiriki usafi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambako pia alivyopita Kariakoo, wananchi walisimamisha gari yake, vijana wengi wakasema lazima ashuke awasalimie. Kukawa na sintofahamu Kariakoo. Hii ni ishara tosha kwamba ni kwa namna gani kijana anakubalika maeneo hayo. Na ukizungumzia Kariakoo, Harmonize ni zao la Kariakoo. Yeye mwenyewe anakuambia ni moja kati ya machingas ambao wamepiga kazi Kariakoo, wamepambana kuuza maji na stuff kama hizo. So anapowaona wafanyabiashara wadogo katika eneo lile, anakumbuka maisha yake ya nyuma, anakumbuka vijana wenzie ambayo wanapambana kufikia hatua fulani ambayo kama yeye alifanikiwa basi anaamini na katika wao pia wanaweza wakafanikiwa. Na ndiyo maana katika moja ya interview zake alizungumza wazi kwamba atafanya nyimbo nyingi sana, atasifia wanawake, atazungumzia mapenzi, ataimba kila kitu, nyimbo za kuchezeka na stuff kama hizo, lakini kamwe hatoacha kumwimbia raia wa kipato cha chini kwa sababu ndiko alikotoka. A good story of Harmonize ni kwamba kipindi anapambana, kipindi anajitafuta, kipindi anafanya hizo transition jobs zote kama street vendor, yani kama machinga, hakuwahi kuacha kuandika muziki. Yes, that the great difference kwa Harmonize, kwa sababu unajua asilimia kubwa ya vijana wengi, kuna baadhi ya changamoto tunapozipitia tunaamini kwamba tunaweza tukaacha kile kitu ambacho Mungu alishakiweka ndani yetu, jambo ambalo si sahihi, na hapo ndipo tunapoanza kupotea. Sawa, Wyclef Jean alishawahi kusema siku moja kwamba you can do all transition jobs. You can sell a bed sheet if you think it's the only way to survive. Sell it.
Even if you can be a street vendor, do it, but do not allow your transition job kill your dream. Alikuwa na maana kubwa sana Wyclef Jean, akimaanisha kwamba kama njia pekee ya wewe kukufanya uweze kuishi basi ni kufanya kazi za mpito, fanya. Hata kama ni kuuza mashuka, uza. Kama ni kufanya biashara za mtaani, uzunguke kama machinga, fanya. Ila kamwe usiruhusu biashara yako ya mpito ama kazi yako ya mpito iue ndoto yako. Hiki ndicho alichokuwa amekifanya Harmonize, kwamba kafanya kila kitu kinachostahili kufanywa, kajishusha vile inavyotakikana, lakini kamwe hakuruhusu vitu vyote alivyokuwa akivifanya kuua ndoto yake. Leo yuko wapi? Ni CEO wa moja kati ya record label kubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ambao akisimama mbele ya watu, watu wanajua kuna binadamu anazungumza. Saizi anapata mwaliko na kupewa ubalozi na heshima kubwa kabisa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye leo alikuwa naye katika kushiriki usafi kwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni ishara tosha kwamba ni moja kati ya vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wana mchango mkubwa sana katika jamii. Lakini sambamba na sanjari na hilo, bado joto na vuguvugu kubwa zaidi la Afro East Carnival itakayofanyika pale Tabata Shule tarehe 4 na 5 ikiwa ni kilele, bado pia liko juu sana. Na moja kati ya video aliyorekodi akiwa ndani ya gari ni yale mabango makubwa na matangazo makubwa yaliyowekwa moja Kariakoo na maeneo tofauti tofauti ya mji yakizungumzia tamasha hilo. Of course, Afro East Carnival itakuwa ni bonge moja la show ambayo inaenda kufanyika pale Tabata Shule, huku ikiwa na wasanii kibao katika jukwaa moja. Nikisema ni mention list hapa imetajwa sana, lakini kama ukijua moja kati ya legendary na giant man kwa Uganda atakuwepo katika show hiyo. Hapa namzungumzia Eddie Kenzo. Imeshakuwa confirmed. Otile Brown na msanii anayeongoza kwa followers Instagram, lakini pia kwa subscribers YouTube pale nchini Kenya, naye atakuwepo. Young Scares kutoka Nigeria pamoja na DJ Spin wote watakuwepo. Kwa ndani mamando usiseme, listi ni ndefu sana. DJ7 Worldwide na kuna DJ kutoka UG pia atakuwepo, lakini wasanii kibao, Mabantu, Mario, watu kibao, lakini na surprise nyingi sana zitakuwepo Tabata Shule. So bado ni heshima inazidi kurudi Konde Music Worldwide kwa nguvu kubwa ambayo wanaitumia kwenye kuipromo na kupandisha muziki wetu kwenda mbali zaidi. Leo tarehe 26 ndio leo Mwanza, show moja kubwa kabisa huu mwaka ni wenu, and then kaibeni live bonge moja la goma, mkiwa na kijana wenu mpenzi Harmonize, na anaenda jiji la Mwanza ambako Hechi Baba hasimu wake mkubwa ambaye ni nyoka badilikae kila uchao kama vijana wanavyomuita mjini, ndiko mji wake, ndiko asili yake, ndiko nyumbani kwake. So nini kitatokea? Je, atapewa shavu ya kupandishwa juu ya jukwaa au hatosogelea eneo husika? Na anasema yeye hana utimu. Je, atasogea kwenye show ya Harmonize au hatoingia kabisa? Mimi na wewe tutege sikio tujue nini kinaenda kutokea pale Mwanza. Lakini watu wote kutoka jiji la Mwanza ambao nyie mnajijua ni Konde Music Worldwide for life, basi sogeeni maeneo hayo ili muweze kwenda kumpa support kijana wenu, muende kumpa support msanii wenu Harmonize kutoka Konde Music Worldwide ambao ndio anaipeperusha bendera kwa sasa ya Tanzania. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, jambo la msingi ili kupata updates za kitakachokuwa kikiendelea Mwanza katika usiku huu wa leo, basi ungana nami kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia sehemu ya all notification ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila video yetu punde tu inapowekwa hewani. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi wala haikatazwi. Unaweza ukashare naye popote pale alipo, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na kuacha comment hapo chini. Hatua TV with you everywhere.